Hatua hizo zinaendelea kufanyika. Tunaendelea kufanya hatua mbalimbali za kukuza huduma za afya katika maeneo mbalimbali ya halmashauri yetu. Kwa mfano, tulikuwa tumetoa taarifa hapa kwamba kwa mfano katika kata ya Kibindu tunajenga kituo cha afya kikubwa kule ambacho serikali imetusaidia zaidi ya shilingi milioni 400 ili kuweza kukimalizia kituo kile, kwa sababu tulishakianza na katika hatua ya mwanzo serikali ilituahidi kwamba itatupatia milioni 200, lakini baadaye baada ya kuambia juu ya mahitaji ya pale na jinsi ambavyo huduma za afya zimekuwa shida sana katika eneo lile, hasa ukizingatia kwamba mtu anapopata shida ya afya anabidi akimbilie Mvomero. Serikali ikatupatia shilingi milioni 400 ambazo zimeshakwenda na ile hatua za ukamilishaji wa kituo cha afya inaendelea. Kwa hiyo hiyo ni moja, lakini pia tunacho kituo kingine cha afya kikubwa hapa Lugoba ambacho zaidi ya shilingi milioni 700 imekwisha tolewa na serikali kuhakikisha kwamba kituo cha afya kinacho kinakamilika. Lakini sio hapo tu, pia tunacho kituo cha afya kingine ambacho tunakikamilisha kule Mkange. Tunacho kituo cha afya kingine ambacho tunakikamilisha, tunajenga theater saizi kule Lugo nani kule Miono. Yako maeneo mbalimbali ikiwemo pia upanuzi unaoendelea katika vituo mbalimbali ikiwemo cha Msata na maeneo ya kata nyingine za halmashauri yetu. Kwa hiyo huduma zinaendelea kutolewa, lakini pia sisi tunaendelea kama serikali, kama wadau wa maendeleo ndani ya halmashauri yetu kuhakikisha kwamba hatuishii hapa tu, isipokuwa tunaendelea kusukuma mbele ili watu waweze kupata huduma nyingi.